Katika haya zifuatazo. Mheshimiwa Spika, ibara ya 6 ibara ndogo ya kwanza inaeleza kuwa kila mkurugenzi wa jiji, mkurugenzi wa manispaa, mkurugenzi wa mji na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya atakuwa msimamizi wa uchaguzi kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi katika jimbo au kata. Mheshimiwa Spika, kamati ilikuwa na maoni kwamba sheria isiweke ulazima kwa mkurugenzi mtendaji kusimamia uchaguzi na badala yake kuwepo na masharti ya mtumishi wa umma mwandamizi au mtu mwingine yeyote mwenye sifa kuteuliwa kuwa msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Serikali iliona kuwa umuhimu wa wakurugenzi watendaji kutajwa kwenye sheria kwa kuwa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kwenye kesi ya madai namba 138/2019 na Mahakama ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu kwenye kesi ya madai namba 11/2020 ziliamua kuwa wakurugenzi kusimamia uchaguzi hakukiuki masharti ya katiba wala mkataba wa Afrika na watu na haki za binadamu mtawalia. Mheshimiwa Spika, kamati bado ina maoni kuwa hakuna ulazima wa sheria kuweka sharti kwa mkurugenzi wa jiji, manispaa, mji na wilaya kuwa wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa kuwa uzoefu unaonyesha wapo wakurugenzi kwa sababu mbalimbali wanapoteza sifa za kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huo, kamati imeandaa jedwali la marekebisho ya kamati ya kuwatumia watumishi wa umma waandamizi ama mtu yoyote mwenye sifa kwa madhumuni ya kuendesha uchaguzi katika jimbo au kata. Mheshimiwa Spika, ibara ya 8 inaweka masharti ya uteuzi wa waratibu wa uchaguzi. Kamati ilikuwa na maoni kuwa mswada utambue ofisi za balozi za nje ya nchi kuwa waratibu wa uchaguzi ili kutoa fursa kwa Watanzania walio nje ya nchi kupiga kura kwa kuzingatia kuwa ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayowapa haki raia wa Tanzania kupiga kura wakiwa wametimiza umri wa miaka 18 na ikiwa hawafungwi na masharti ya ibara ya 5 ibara ndogo ya pili ya Katiba. Mheshimiwa Spika, katika hoja hii serikali ilifafanua kuwa uchaguzi una mifumo yake ambayo unatakiwa kuhakikisha kura zinazopigwa zinakubalika na kuaminiwa na wadau wa uchaguzi, na kwamba bado kuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha mifumo hiyo inawekwa ya kuwezesha Watanzania walioko nje ya nchi kupiga kura na kura hizo kupatikana kwa wakati na kuaminika. Kwa msingi huo, kamati ina maoni kuwa suala hili linahitaji kufanyiwa utafiti wa namna ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, ibara ya 12 inaweka masharti ya daftari la kudumu la wapiga kura. Kamati ilishauri serikali kuongeza taarifa ya hali ya ulemavu wa mpiga kura kwa kuwa kuongeza hali ya ulemavu wa mpiga kura kutawezesha tume kuweka miundombinu stahiki kwenye vituo vya upigaji kura mapema iwezekanavyo. Tunaipongeza serikali kwa kukubali ushauri na kuleta marekebisho kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na kamati. Mheshimiwa Spika, ibara ya 13 inaweka masharti ya uandikishaji wa wapiga kura Tanzania Zanzibar. Mswada unapendekeza kwa uchaguzi wa wabunge Tanzania Zanzibar kutumia